Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Wengi wanahoji ukweli, ni nani baba mzazi wa Nillan kati ya Ivan pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Ni kwamba huu ni ukweli kuhusiana na mtoto Nillan ambaye ni mtoto wa Zari lakini pia na Diamond Platnumz kama wengi tulivyokuwa tunafahamu. Sasa kilichotokea jana baada ya birthday yake tunaona ni kama imeweza kuleta tofauti kidogo, au sio? Na watu wengi wameonekana kushangaa ni kitu gani ambacho kimeonekana kutokea. Sawa. Sasa issue ambayo imekuja kutokea ni kwamba Nillan bana baba yake Diamond Platnumz ni kama hajamtendea haki, au sio? Hajamtendea haki, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Diamond ameshindwa kabisa kumuishi birthday mtoto wake Nillan. Sasa basi tunaona Nillan anajaribu kumake headline kubwa sana. Kuna ukweli gani uliojificha na usio? Na ukizingatia ni kwamba Diamond alimpata Nillan kipindi kabla hata Ivan hajafariki, au sio? Yani Nillan amezaliwa kabla hata Ivan hajafariki, yani kwa bado mzima tu, lakini kwa bahati mbaya tunaona ni kama hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kutokea. Sasa tunaona issue ambayo imeonekana kutokea ni kwamba Nillan bwana, inawezekana kuna ukweli uliojificha bwana. Inawezekana pengine labda Nillan inawezekana mambo yamezidi kuwa ni magumu kwa upande wake. Sasa kuna kitu kimoja hivi ambacho nimekipata ambapo inaonekana kabisa kwamba Nillan ni wa Diamond, au sio? Haya, sasa Prince Nillan hata ukisearch Google unaambiwa ni Diamond first son and the last born to Uganda socialite Tanzania socialite Zari. He was born on December. Amezaliwa December 6, 2016. He currently resides in South Africa with his mother Zari. Au sio? Sasa jamani, kwa sisi ambao kidogo Kiingereza ni kigumu, ni mtoto wa kwanza wa kiume wa Diamond, lakini pia ni last born, au sio, wa Zari. Yani yeye ni last born, ni mtoto wa mwisho wa Zari na amezaliwa tarehe 6 Disemba 2016 na mwaka uliofuatia 2017 ndipo Ivan alifariki. Haya, na anaishi South Africa pamoja na mama yake kule South Africa, au sio? Kwa hiyo mwingine akasema kwamba Nillan is the most stylish kid celebrity boy of the year 2020 as named by East Africa Fashion Award. Yeye ameshinda tuzo hiyo kama most stylish kid celebrity boy of the year 2020. Au sio? Kwa mfano bwana amechukua hadi tuzo bwana udogo. East Africa Fashion Award, au sio? Na below kuna photos of Nillan ziko fresh kabisa na tunaona mambo yamekuwa mazuri kabisa. Lakini wanauliza kwenye page huko wakasema, who is the most loved among Diamond Platnumz sons, Nillan, Nasib or Dylan? For Dylan. Ni nani ambaye anapendwa zaidi? Naseeb Abdul Juma, popularity known by his stage name Diamond Platnumz, is a Tanzanian Bongo Flava recording artist. The father of four is currently single, however, he has baby mamas across East Africa. Going by their names, we have Zari the Boss Lady, Uganda, Hamisa Mobetto, Tanzania, and our very own Tanasha Donna, Kenya. They all have diamond sons. Among his three sons, who do you think is the most loved? Au sio? Who do you think is the most loved? Ni nani unahisi kwamba anapendwa zaidi? Au sio? Na tunaona kaweka picha zao hapa. Prince Nillan nishakupa story yake. Dylan ambaye tunaona wanasema Dylan is both Hamisa and Diamond second son. He is 3 years old. Although rumors had it that Dylan's biological father was Starehe MP Jaguar.
The video vixen turned entrepreneur dismissed the allegations and confirmed Diamond as the real father. Au sio? Aya, Hamisa is well known as fashion designer in Tanzania and she dresses him in cute design. Below photo of Dylan. Kuna picha za Dylan pale chini. Sasa hapa kwa ambao kikweli hii lugha ya Kiingereza ni ngumu, anasema kwamba Dylan ni mtoto both Hamisa pamoja na Diamond, au sio? Ana miaka 3 kipindi hicho, na tunaona rumors zinasema kwamba Dylan kwamba baba yake, yani wa baba yake halisi ni Jaguar, au sio? Kutokea pale Starehe, member of parliament. Afu video vixen turned entrepreneur dismissed the allegation and confirmed Diamond as the real father. Aliweza kumpeleka mahakamani Diamond kwamba yeye ndio baba mzazi. Kwa hiyo picha zikawa hizo. Na nyingine hapa ni Nasib Junior is Diamond last son and Tanasha Donna's first son. He was born on 2nd October 2019. Au sio? Na tunaona ameandika Nasibu inherited his father's name and coincidentally he happens to have resembled Diamond more than his other step brothers. Au sio? Kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa mwisho wa Diamond na mtoto wa kwanza wa Tanasha Donna. Alizaliwa Oktoba 2, 2019. Lakini pia Nasib ameweza kurithi jina la baba yake baada ya Diamond resemble more than his other step brothers, au sio? Ya, manake amerithi jina la baba yake kuliko wale kaka zake wale wengine. Haya, kwa hiyo swali kaulizwa hapo ni nani ambaye most loved sons wa Diamond Platnumz. Sasa ni nani ambaye, who do you think most loved sons? Sasa tunaona most hapa katika watoto wote. Sasa tunaona Dylan alifutaga di picha Diamond. Tunaona Tiffah akafutaga di picha. Sasa tunaona most loved son ni Naseeb Junior. Kwa hiyo ndio hivyo. Naseeb Junior ndio mtoto anayependwa zaidi kuliko wote, kwa sababu mpaka until now tunaona hata ukiingia katika page ya Diamond utakutana na picha ya Nasib bado ipo. Yeah, bado ipo, yani still bado ipo, na yeye ndiye aliyerithi jina la baba yake. Sasa kilichotokea ni kwamba ukweli uliojificha ni kwamba Diamond ndiye anayefahamu ukweli pamoja na Zari anafahamu ukweli kuhusiana na nani baba mzazi wa Nillan, au sio? Na tunakumbuka wakati Nillan anazaliwa watu wakasema kwamba huyu mtoto inawezekana ni mtoto wa Ivan Semwanga, the late the Don Ivan Semwanga, ongeza kupenda kumuita hivyo. Kwa hiyo kwa jinsi anavyoonekana watu wanaona kabisa kwamba ni mtoto ambaye ni wa Ivan. Sasa je, ni wa Diamond au ni wa Ivan? Lakini pia tunaona kwa kuwa yuko na Zari, kingine watu wanaona kidogo minong'ono imezidi kuwa haiendi sana, lakini kiukweli Diamond ni kama amejaribu kuchachua hivi Instagram iweze kuchangamka. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.